Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, varangati la mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady sasa hivi naona anazidi tena kuliendeleza, au sio? Ya, na sasa hivi analiendeleza kwa njia nyingine kabisa, kwa njia ya kujibu comment.
Naona yaani yeye naona anacho asivi sio kama analiendeleza ugomvi, ila anafurahia matunda ambayo yani kile kitu alichokifanya kwa sisi ndo anaanza kufurahia sasa kama niliwakomesha. Kwao anakuwa anawajibu watu wale mashabiki zake ambao wanamfuatilia, ambao wanampongeza, inabidi naye awajibu. Unaona kwamba aisee nilichokifanya kweli niliwakomesha. Yaani yeye sio kwamba si labda anaendeleza bifu ila anajibu wale watu wake sasa comment kwamba aisee unajua ulichokifanya bana, aisee umewakomesha watu wa hivi na hivi si afu yeye anawajibu kwa furaha, yaani kwa kujidai kwamba ameshinda ule ushindi.
Yeye anawajibu sasa kwa furaha. Kwa maana yake ni kama vile ushindi anauona huko mikononi mwake.
Yaani ushindi ya kwamba yani ameshashinda kile kitu kile alichokifanya, ameshinda, ndio maana anakuwa anafurahia sana.
Lakini jana anasema Watanzania wanatupenda bwana.
Yeah, like, unajua hapo kinasababisha hadi anakuwa na wajibu ni wale mashabiki zake. Mashabiki zake anakuwa yeye anakuta anaongelea kitu kingine, kapost kitu labda anamaanisha kitu kingine, lakini sasa kuna wale kwenye comments watu wanaingia wanamkumbushia vitu ambavyo vifanyeje vimeshapita, alafu na yeye kwa sababu amejiona ameshinda kwenye kile kitu, anafurahia anakuwa anawajibu.
Kwenye comment wanaanza kumkumbushia vimeshapita. Sasa ni kweli hivi, ni kweli wewe ukiangalia Karima Story pamoja na Zari, nani mshindi?
Nani Zari kashinda kwa sababu kashinda, yani sio kashinda kwa upande wake, na Karima Story naye alibidi tuanze kutafuta nanili ya kujidefense, aanze kutafuta picha mara za zamani za ovyo ovyo ili aweze kumchukua wiki nani Zari kwamba aonekane amchafue kwa namna moja, lakini huwezi kumchafua mtu kama yule, yaani huwezi, unaona anapotelea hewani, lakini zile video za ile post ya nani ya kutukanwa kwamba wewe ungekuwa ni ya transgender ujulikani jinsia gani, manake ile inaishi inadumu siku zote, lakini wewe kuchukua picha za kumpost kwamba eti kibibi kizee haisound, yani hata yani hawezi, yani watu kila mtu ana maono yake, lakini wewe mtu akimwangalia kwamba huyu ni bibi kizee afu ana miaka mingapi, 20 na ngapi hiyo, 30 na ngapi, 37, 38, 39,
Sasa hivi ana 39. Manake mwaka kesho anafunga 40.
sio bibi kizee. Alafu ukimuita bibi kizee maana yake sisi tunaelekea kule kule kwenye umri wake, hakuna mtu atabaki.
Kwa hiyo kumbe hata wewe unamtetea Zari.
Zari namtetea kwa upande wake, kwa yani
Ya wewe unamtetea Zari kutokana na Tanzania.
hakutukana wa Tanzania, alitukana watu ambao wanatukana watoto wake, umeona, ambao wanatukana watoto wake, wanaofanyia, wanaofuatia maisha yake, anakwambia get inspired with me, sio kama unatukana watoto wangu. Kwanza wale ambao mnanitukana mimi ndio wale wale ambao mnakopi maisha yangu. Nikilala kwenye kitanda cha hivi, kuna watu tunaona wamenunua kitanda cha hivyo hivyo, umeona vitu kama vile. Yeah, kwa Zari bana sasa hivi akashinda, anajibu comment za watu ambao wanamuuliza kwa furaha kwanza, umeona?
Kashinda. Kweli, kweli. Sasa ni kwamba Zari bwana ameweza kuposti picha yake tu moja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba pale unapokaa na watu ambao ni washindi siku zote mazungumzo waga ni tofauti kabisa.
Yeah.
Kwamba siku zote unapokaa na washindi basi mazungumzo waga ni tofauti kabisa. Hatukuelewa nini maana yake alichokuwa akimaanisha, lakini hapa naona comment za watu hapa zikaja ni nyingi sana. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba umejua kuwakomesha Zari Boss Lady, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Unaona wanavyoanza?
Yeah.
Wanaanzisha wenyewe yani.
Watu wakaanzisha wenyewe. Yani
Anasema umejua kuwakomesha, akaweka vimoji fulani vya kucheka, anasema Zari Boss Lady.
yeah.
Unaona sasa manake hapa hivi ni mtu anatafuta ajibiwe.
Yani unajua hata huo ujumbe tu kuandika kwamba unapokaa na watu ambao ni washindi mazungumzo yao yanakuwa ni tofauti. Kwa maana yake labda huenda yeye yani kwa kile kitu alichokuwa amekifanya alishinda, alitegemea kwanza lazima atashinda tu, yani hapo kwenye issue hii lazima atafanyaje?
Atashinda.
Atashinda. Huenda inawezekana maanisha vile, ndio maana mazungumzo yao watu walioshinda wanakuwa ni tofauti. Umeona? Kwa tofauti na watu ambao wana struggle kufeli. Ndio huyo hapo anakuja comment kwamba umejua kuwakomesha, umejua kuwakomesha yani wale watu sasa. Yani wale ambao tunajua kuwakomesha, afu akaja akajibu.
Zari the Boss Lady hapa anaona akaja akajibu akasema kwamba niliwapa siku 7 tu, wiki nzima, wacha wahare wapunguze hasira.
Unaona? Yani kwanza hata yeye kauliza umejua kuwakomesha, yeye moja kwa moja akajua kwamba huyu hapa anamaanisha wale watu ambao niliwatukana. Zari anakuja na comment kwamba niliwapa siku 7, wiki nzima, wacha wahale wapunguze hasira. Umeona? Maana yake ni kwamba anafurahia Ushindi alioupata na ile message aliyoituma kwa Tanzania na anaona kweli ameshashinda. Umeona?
Naona hapa comment za watu nyingine nyingi hapa, anasema kwamba umejua kuwakomesha wewe ni kiboko. Kuna mwingine anasema kwamba pole yao. Kuna mwingine anasema kwamba you always up. Kuna mwingine anasema kwamba dozi inafanya kazi kiukweli kweli, wanatokwa na maji maji. Kuna mwingine anasema kwamba alisema nani maushuzi. Kuna mwingine anasema kwamba wapunguzie dozi watakufa. Kuna mwingine anasema kwamba kwani kwao, anasema kwamba kwani kwao hai basi. Alono huyo anaona amekosa hata kuandika na ujumbe wake haueleweki. Naona hapa kuna mwingine akaja kumwambia kwamba kiboko ya wambea wewe Zari the Boss Lady, akaweka vimoji fulani vya kucheka, anasema kiboko ya wambea wewe Zari the Boss Lady. Zari akaja akajibu kwamba mimi ndo mama lao.
Wakati Diamond anajiita baba lao. Sasa hapo ndio ujue ni hatari sana hii movie inaendelea. Kwamba akasema mimi ndo mama lao. Alimwambia, alisema kwamba unajua kuwakomesha.
Unajua kuwakomesha. Anasema Zari wewe ni kiboko ya wambea.
Kiboko ya wambea. Akasema mama lao.
Akasema mimi ndo mama lao.
Wakati Diamond anajiita Ni hatari sana.
baba lao.
Mapenzi yasharudi bana ise. Movie ni acha movie liendelee.
Kwa hiyo kujiita tu mama lao na baba lao tayari mapenzi yamerudi.
Yaani si unajua maana yake Simba kama anajiita Dangote baba lao. Yaani bongo bongo tunamkubali kwamba yeye ndo Kumbe na huyu hapa anajiita mama lao.
baba lao. Kwa matusi.
Kwa matusi au kwa kiaje?
Awesi huyu sasa ni mama lao kwa upande gani? Maana hapa kibongo bongo Diamond ni baba lao kwenye upande wa sanaa.
Muziki.
Sasa mama lao huyu Zari ni kwa upande
mke wa Diamond tutamuhitaji sasa endapo Diamond mke wake tutamuhitaji. Kama Diamond atakuwa ni mama lao.
shemeji Shemeji.
Atakuwa yani ukimwona Diamond kama baba lao limepita. Alafu yupo na mke wake. Anaona baba lao yupo na mama lao. Unajua? Yani baba lao yupo na mama lao. Kwa hiyo Zari ni mama lao. Manake ni mke wa Diamond. Bana, kifupi ndio hivyo manake yani kitu tunachokuja kuongelea ni kwamba Zari anafurahia kwa kile alichokifanya na anajiona tayari ameshashinda. Lakini of course ya CV issue hata mtandaoni ya CV imepungua sana.
Ya, imepungua.
Imepungua sana japokuwa Juma Lokole anajitahidi sana kutafuta tafuta chokochoko hizi aone watu wanamjibuje, wanamtukanaje, unaona? Lakini kifupi ni kwamba kwa asilimia kubwa sana issue ya Zari na Kalima Story zimeanza imepungua sana
Ya, kidogo kidogo imepungua. Naona sasa hivi Kalima Story ipo kimya, Zari yupo kimya, ndio hivyo anafanya kujibu mashabiki kwamba dozi niliwapatia wacha wahare.
Acha wahare siku 7, niwapa siku 7 vitu kama. Lakini sio kwamba kashinda Zari kwa issue bora.
Tena umemgeuka tena?
Yani sio kwamba asichukulie kwamba ameshashinda.
Wewe umesema ameshinda?
Sio kwamba ameshinda, kwamba ameshinda kwamba Yani asichukulie kwamba sasa hivi yani akachukua kwamba Watanzania niliwaambia hivi ameshinda, alafu next time akaja akarudia kile kitu.
afu wewe ni kigeugeu.
Kinaweza katokea kama mengine zaidi, unaona? Kwa sababu anaweza akachukua Yani kwa sasa hivi yani unajua kushinda anaweza kusema kwamba akavimba kwamba mimi lolote nikifanya kwa anaweza kanifanyaje?
Wewe umesema ameshinda. Akanifanya kitu.
Wakanifanya kitu chochote, niliwaachana lakini wakanifanya kitu chochote. Kwa asije akarudia tena next time kwa sababu kwa sababu akachukua kama point nimeshashinda, akasema kwamba next time naweza ikarudia kufanya hiki kitu hiki, afu Watanzania wakaniacha. Kwa hiyo ukajua next time watareactije na si wamechukuliaje toka wakaweka. Unajua Tanzania ni wastaarabu sana. Ni watu ambao wanaweza kufanyia tukio akatulia. Afu next time kuja kurudia kitu kama kile wanaweza kuliko. Last week ulifanya, mwezi uliopita ulifanya kitu hiki, mwaka jana ulifanya kitu hiki, afu tena sasa unakirudia, mshatuona sina wapuzi. Kwa hiyo inakuja kuwa issue kubwa sana, ukapigwa bani ukanyaga Tanzania. Ya, kwa ndio hivyo tu bana. Zari naona anajibu comment za mashabiki zake, watu na wanamsifia kwa ushindi. Na hisi wao wengine wale ambao wanajipendekeza. Kwa hiyo kuna
Yani wanahisi labda atapata chochote.
Anaweza kaitwa na sasa wewe umecomment vizuri, hebu njoo sasa na ukatia tiketi ya ndege kesho upande uje CA, uje tufanye maharakati mengine. Hapana, yani hata kama ukijipendekeza hata fikia hata point hata kwenye unapost hata unampost hata mamako, masi mamangu hongera siku yako ya kuzaliwa, afu Zari aka comment. Sidhani kama itatokeaga hiyo. Zari kuna watu wake ambao ni marafiki zake ambao wanajulikana kabisa specific kama kuna wale ambao wanataka mas Zari ni nini, si daily, si fan, si die hard, si vitu kama vile. Lakini wengine ni ule ushabiki tu yani. Kwa watu kusema kwamba wengine wa Tanzania afu naona umewakomesha ni wa Tanzania. Alafu anakuja Zari anakuja na wajibu ana fly Zari kajibu comment yangu. Lakini kitu sio poa, nitakuwa tuishi fresh, tupendane wote. Zari aendelee na maisha yake na sisi tuendelee na maisha yetu.
Kalima Story akishambuliwa wote tunamtetea.
Hamna kumtetea, hamna kuingilia mambo ya kike. Acha wapigane wenyewe kule, lakini wenyewe waache tu wawili, sio kule utimu kwamba mimi nalia kwa Zari umemkomesha mtu mwenye sura si kama nini, vitu kama vile inakuwa I make sense. Maisha acha endelee na mambo mengine yawepo.
Ya, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, Basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. E bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Halo.